Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN leo wikendi. Na katika sehemu ya mwanamke ngangari, kasumba kwamba mtu yeyote aliye na mahitaji maalum ama anaishi na ulemavu wa aina yoyote ile anahitaji usaidizi ikiwa imekita mizizi katika jamii. Mwanadada mmoja mwenye umri wa miaka 30 ameamua kamwe kutojihurumia ila kuwa kielelezo katika jamii kwamba ulemavu haumaanishi kutojiweza. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho alipata fursa ya kuzungumza na Princess Lina ambaye anatupambia makala ya wiki hii ya mwanamke ngangari.
Huu ndio utaratibu wa Princess Lina Mbeyu kila siku ya wiki anapoingia kazini kujitafutia riziki. Ucheshi wake unadhihiri kila kukicha
Hey! Priska bwana baridi.
pindi tu anapowasili katika studio za shirika la KBC. Wafanyakazi wote kwenye chumba hiki wanafahamu fika majukumu yao.
Na msikilizaji, hujambo hapo ulipo na karibu katika kipindi cha Imani Imara. Jina langu ni Princess Lina Mbeyu na mwenzangu hapa studio.
Kupitia sauti yake nyororo, Princess anawakaribisha wapenzi wasikilizaji wa kipindi chake maalum Injili Imani kwenye Redio Taifa, kipindi anachokiendesha sako kwa bako na mwenzake John Madanji.
Nimekuwa nao matamanio, nimekuwa nikiangalia watu jinsi wanafanya, natamani nikakuwa na hiyo hari. Na kadri ninavyokuwa sikuisahau, nilizidi kuikuza kipaji hicho kwa namna ya mashairi nikiwa shule. Hapo ndo nilikuja kujua kumbe nina sauti, nimebarikiwa.
Baada ya kipindi hicho ambacho hurekodiwa, Princess anakinyorosha tayari kupeperushwa hewani usiku wa kila Jumapili saa 3:30. Hata hivyo, anapofunga siku kunayo yanayomkera Princess kama mtu aliyezaliwa na mahitaji maalum.
Juzi tu Mike Sonko aliwachukua wote kwenye mitaa. Swali hili likaenda likanyamaa kabisa. Lakini mimi swali langu ni wale ambao walikuwa si Kenya, je, walirudishwa makwao? Na wale ambao ni Kenya, sheria ilifuata mkondo wake?
Mojawapo wa changamoto zake kuu zikiwa ni jinsi ya kutangamana na usafiri wa umma kabla ya kuwasili kwake.
Sasa nyumba yangu ni special, si kama
Hilo halijamzuia mwanadada mwenye umri wa miaka 30
Kila neno, wazo na tendo ulilotenda.
dhidi ya kumcha Mungu kupitia nyimbo, ambapo yeye ni mmoja wa wanakwaya
Alisema nitaleta hukumuni.
kwenye kwaya maarufu Echoes of Joy katika kanisa la Sabato. Mara kwa mara mwanadada huyu ndiye mhubiri wa neno, kando na kuwa mshauri nasaha na kiongozi mkuu wa watu wanaoishi na ulemavu kanisani humo.
Rais wetu akipata mtu ambaye anaweza mueleza vizuri swala hili, basi umaskini wa watu wenye mahitaji maalum utaisha.
Lakini si hayo tu, tulipomtembelea kwake, Princess kama mwanamke mwingine aliingia jikoni pasi na kuangalia mapungufu yake. Taaluma ya upishi inadhihiri kwa mwanadada huyu, mzaliwa wa Pwani na wa pili kwa familia ya watoto 7. Chakula chochote upendacho, Princess ni mweledi wa maswala ya jikoni. Dua lake ni kwamba siku moja atafanikiwa kuwa na wa kumsaidia, ila kwa sasa hata nguo zake zinapochafuka sharti ajikakamue kama yeyote yule kuzisafisha.
Ikifika upande wa wasichana, vijana wengi tunalalamika bure. Ati unajua mimi sina kucha nzuri, mimi sina vidole. Swali ni je, yule mwenye hana miguu na mikono atalalamika vipi?
Mtangazaji wa zamani wa kituo cha redio cha Baraka anayo maono tele.
Tunachoomba Mungu tu afungue watu macho waone kile naweza fanya, lakini wasione wheelchair.
Sio mcheshi tu na mkakamavu anapokuwa kazini, lakini vile vile Princess Lina ni mpishi hodari. Cecilia Wakesho, KTN Leo Wikendi, makala ya mwanamke ngangari.
Bila shaka mtazamaji, mwanadada huyo ni mwanamke ngangari kweli, kwa sababu wengi wetu tunalalamika kuhusiana na mambo madogo madogo mno. Muone jinsi anavyoyapenda maisha yake na kuweza kujitegemea. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno, tarejea na taarifa za michezo. Usiende mbali.